Katika skuli hiyo umewafanya wazazi kukutana kujadili mbinu na mikakati ya kuongeza idadi ya ufaulu, ambapo Mzee Haji Hamadi Kombo na Robert Migua pamoja na katibu utawala wilaya Chake Chake Omar Jumaali wamesema ujeuri wa walimu pamoja na kukosa uzalendo ndio sababu ya matokeo hayo.
Wazee wote ni wafanyakazi na walimu. Basi hata mtoto mwalimu hapasi, hata mtoto mfanyakazi hapasi. Kuna nini? Tumchinje ng'ombe basi tumwage damu.
Ndio maana wanalalamika wazee hawafuatilii matokeo ya watoto wao, kumbe wanajeuri. Na ndio maana wazee hawaji kufuatilia matokeo ya watoto wao.
Walimu mmekosa uzalendo, ili tusifichane. Mmekosa uzalendo. Na uzalendo wenyewe mliokosa ni kwamba hali ya ufundishaji ya madarasani imekuwa ni mbaya.
Afisa elimu na mafunzo ya amali wilaya Chake Chake Abdalla Omar Muya amewataka walimu kuandika barua za kujielezea na kuzifikisha ofisini kwake si zaidi ya siku ya Jumatano, huku mwalimu Asma Ali Hafiz akielezea kutoridhishwa na matumizi ya simu kwa wanafunzi.
Muandikie afisa elimu wilaya, lakini na nakala mpelekee na mheshimiwa mkuu wa humo, ndio utapata sababu za kimsingi kila yule mwalimu aliyofanya nini vibaya. Tena nasema kuanzia leo mpaka Jumatano hizo barua tayari ziwe ofisini kwangu zishanifika.
Kwa hiyo tunawaombeni wazazi, hawa watoto wenu kama mnawapa nyinyi simu au kama wananunua wenye wao kwa njia zao wanazozijua. Ukijua kwamba mtoto wako ana simu, tafadhali hakikisha ile simu anaitumia kwa matumizi yaliyo sahihi.
Mkuu wa wilaya Chake Chake Rashid Hadidi Rashid akizungumza kwenye mkutano huo amewataka wazazi kumpa ushirikiano ili kufanikisha kudhibiti utoro wa wanafunzi.
Kwa maana hiyo tunaendelea kupambana na watoto ambao wanaendelea na utoro, utoro ule ambao wanatakiwa wakae nyumbani, hatimaye wanakuja hapa skuli kuizunguka skuli na kuwatukana walimu au kulenga maji madarasani au wengine kulenga vinyesi darasani. Kuna wenzetu huko walenga maji machafu ndani ya madarasa kuwalengea watoto na walimu. Kwa hivyo jambo hilo tunapambana nalo na tunaendelea kuona kwamba tuhakikishe kwamba hayo hayatendeki. Kwa maana hiyo naombeni sana munipe mashirikiano ili tuone tunapambana na hilo.
Mkutano huo ni moja ya mikakati ya serikali ya wilaya ya Chake Chake kuhakikisha inadhibiti utoro wa wanafunzi na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Nikiripoti kutoka wilaya ya Chake Chake ni mimi Haja Mahmudu.